We mumi usinisumbue bwana, we bwege nini? Alafu sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, mimi kwenye maisha yangu sijawahi kumwogopa mtu mwenye minyamanyama. Sasa utaniambia nini? We sikiliza, huo mwili umepewa basi tu. Mimi we nikiamua naweza nikakupiga ngumi moja tu unalala chini bwege. Hela yako sikulipi na unifanyi kitu chochote, kokote nenda. Mpuuzi nini wewe? We maisha ya bongo haya tunakuja tunatishana, we nani bwana? Kwanza usinikaushe koo mimi. Shenzi wa tabia wewe. Ta mambo ya ajabu hapa.
Nyie ndio wale mnakuja kukamatwa na TCRA. Acheni kutukanana kwenye simu. TCRA hawataki vitu kama hivyo.
Ah, mimi natukana mtu bwana nanga, mimi namuelewesha.
Wewe ndio ulikuwa unafoka hapa, unaongea na simu unafoka. Sasa ukitukana.
Sijamtukana, nilikuwa namuelewesha bwege mmoja. Sasa bwana, mi hapa bora nikuage kabisa bwana.
Na mabegi wapi?
Ah, mi nachomoka hii, mi simepata mishe.
Umepata kazi? Ah, kwa kwenye kazi ndio unahamia huko huko.
Kwa sababu mi sitoka tena bongo. Mi nitakuwa mtu wa kusafiri na nikisafiri nahisi nitakaa huko huko. Nitachagua nchi yoyote ya kukaa. Nimepata kazi, kuna jamaa kaniconnect kwa jamaa anasafirisha mizigo anajiita nani hapa hapa.
Ah.
Apala, Apala, kanaambia bwana hapa kazi nini uhakika?
Apala Logistic.
Sasa unajua mambo ya kusafiri. Mimi nikienda kuishi hata Sauzi wapi na shida gani?
Sasa Apala na Sauzi wanaingiliana vipi? Apala na Sauzi wanaingiliana vipi?
Yaani unataka kusema
Apala Logistic ni kampuni ya usafirishaji lakini ndani ya Tanzania. Yaani hapo unakuwa unacheza Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam. Ukienda sana Kigoma, Sumbawanga, yani mikoa ya Tanzania ndo wanasafirisha mizigo, sio nje ya Tanzania. Hata Kenya hawapeleki mzigo.
We bana hawa.
Hawapeleki mzigo Kenya, hawapeleki mzigo Uganda, hawapeleki mzigo Malawi wala Zimbabwe. Wanasafirisha mizigo ndani ya Tanzania pekee. Kuhusu kutoka nje bado hawajaanza. Wakianza mi lazima nijue sisi ali watu kusafirisha vitu tunajua.
Ah, mbona mwamba kanaambia nende Kariakoo?
Yani kampuni ndio ofisi yao ilipo pale. Wana ofisi ndogo Kariakoo, wana ofisi kubwa Mwanza, CCM pale. Nini? Ah, oya vipi mzee wangu?
Kama kawa.
Kama kaa.
Safi.
Mbona hivyo?
Mwanangu kamtokea mtoto Jose anadharau sana yule dogo unajua.
Jose kafanya?
Na Tanzania mwanangu, mtu kaja ana shida, nimemwazima hela. Saizi kwenye kulipana tunafokeana. Sasa nimempigia simu, naona mtu ananijibu majibu makali. Nikasema ngoja nimtokee.
Njoo, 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 njoo yuko hapa. Jose njoo. Njoo. Njoo, naitwa huko. Sawa kuita. Mtu anamkimbia mtu kwa nini sasa?
Bado nini?
Nanga. Sasa mimi sini.
Haya poa, wewe sema hela yangu nipe.
Ah, zungumza tu na mwanao.
Mimi hapo.
Wewe nimekupigia simu unasemaje?
Ah, umesikia Musa?
Wewe
Sikiliza. Huyu kama unataka kumpiga mpigie pale kwake. Ya hiyo inaonekana sio mbaya sana. Nenda pale kwake unampiga au unachukua chochote chenye thamani ili umalizane na deni lako.
Nanga. Nanga wewe si mtu mzima unashindwa kuamua tu haya mambo yakaisha.
Mtu nampigia simu kistaarabu, rafiki yangu huja anifokea.
Ah, ngoja naamua.
Nini?
Naamua kama mtu mzima. Au sio? Wewe unadaiwa? Lipa deni la watu uchukue simu.
Mimi nachukua simu fresh.
Lipa deni la watu. Hiyo ndio inakuwa nzuri hiyo. Je, ilipa bwana.